Niko kwenye sekta ya madini tangia 1997, 98. Mwanzo tulikuwa kwenye kampuni ya exploration, lakini baadaye migodi mingi ikafunguliwa na tukaanza kuona fursa nyingi hasa katika usambazaji, I mean service provider. Lakini tuliona na hizo fursa nyingi zilikuwa zinaenda kwa wageni zaidi. Vifaa vingi vilikuwa vinaletwa kutoka nje. Nilipata bahati ya kusafiri pamoja na officers wa madini kwenda kwenye kikao cha Indaba Mining ambao ni South Africa. Pale tuliweza kukutana na wadau tofauti tofauti, ndipo nilipokutana na huyu bwana ambaye yeye alikuwa na tayari anafanya kazi na migodi ya Barrick Afrika nzima. Kwa hiyo nilipokutana naye nikamwelezea kuhusu local contents. Kwa msaada pia wa Wizara ya Madini, aliweza kuja hapa, wakaweza kutupa ili eneo ili tuweze kuanzisha hichi kiwanda. Kwa hiyo hichi kiwanda kilikuwa South Africa, lakini akafunga shughuli zake zote, tukaweza kuleta hapa Kahama Buzwagi. Sisi kama East Africa tumejikita zaidi kwenye hizo tunaita conveyors. Conveyor ina vitu vingi. Kwanza conveyor ndio kama moyo wa mgodi. Bila hizi conveyors hauwezi ukafanya production yoyote. Sisi tumejikita zaidi katika kutengeneza vipuri vyake. Tunatengeneza from the scratch na tunapeleka sana sana kwenye migodi. Kwa sasa tuna migodi miwili hapa ambao ni North Mara na Bulyanhulu Tanzania, lakini pia tunasafirisha migodi mingine ambayo iko Kongo pamoja na Zambia. Kwa hiyo nataka kuwaambia tu Watanzania waweze kuchangamkia hii fursa. Sasa na Mama Samia ameshajidhihirisha kwamba yeye anataka sana wazawa waweze kutengeneza viwanda, lakini pia ili tuweze kupata ajira kwa ajili ya watu wetu. Katika hilo pia najaribu kutoa rai kwa financial institutions ziweze kuangalia Watanzania ambao sasa wanaanza kujikita kwenye hii usambazaji au kuanzisha hivi viwanda kama hichi ambacho tulichonacho, waweze kuwapa mikopo ya bei ya riba nafuu ili waweze sasa kukompiti na hao wawekezaji wa nje, kwa sababu mwekezaji wa nje anapokuja hataki yeye, sio yeye peke yake anaweka hela. Kama mimi tulienda nusu nusu, kwa alichoweka na mimi ndio nilichoweka. Naomba niwashukuru sana sana na Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini, lakini kikubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde. Amekuwa champion sana wa kuhakikisha hichi kiwanda kinasimama. Na cha mwisho kabisa ni kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, maana bila yeye kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ingekuwa ngumu sana kumshauri mtu kutoka nje afunge kiwanda chake aweze kuja hapa Tanzania.
Mgodi huu wa Buzwagi umekuwa ukifanya kazi zake za uzalishaji tangu mwaka 2009, lakini ulisimama 2019 ambapo uzalishaji ulisimama na kisha mgodi ukaanza hatua za ufungaji. Katika hatua za ufungaji mgodi wa Buzwagi umeamua kufanya mradi mkubwa ambao ni Special Economic Zone, kugeuza eneo hili kuwa ukanda maalum wa kibiashara. Kwa hivyo tumekuwa tukipata wawekezaji mbalimbali, mpaka sasa zaidi ya wawekezaji 18 wameonyesha interest ya kuwekeza mahali hapa, na tayari tuna ambao wameshaanza na programs zinaendelea. Kwa mfano wanaotengeneza conveyor belt frames na accessories ambao ni East African Conveyor, wao tayari wameshaanza, wamechukua eneo, wameshaanza uzalishaji katika eneo hili. Lakini pia tuna wenzetu wa Tembo Nickel ambao tayari na wenyewe wamesha chukua eneo na wanaendelea na taratibu ambazo zinahusisha EPZA, Export Processing Zone Authority, ili waweze kuwa wadau mojawapo wawekezaji katika eneo hili la ukanda maalum wa kibiashara.
Kiwanda cha East African Conveyors kina mchango mkubwa sana kwenye sekta ya madini. Kwa nini tunasema hivi? Hapo awali vipuli hivi vya kwa ajili ya kwa mfano macrushers kwa ajili ya conveyor belts na macrushers vilikuwa vinakuwa sourced South Africa, sehemu ya karibu au maeneo mengine duniani. Lakini sasa hivi kiwanda hichi kimeenda kuanzishwa hapa Tanzania. Kwa maana hiyo unaona tuna off zile cost za Kuagiza, tunapunguza ule muda wa kusubiri mzigo uandaliwe South Africa, usafirishwe uje Tanzania, unanunua kwa randi ya South Africa ambayo kuna exchange rate pale. Yani mambo mengi tutakuwa tume offset cost nyingi sana kwa hiki kiwanda kuanzishwa hapa. Kwa hiyo kina manufaa makubwa sana. Ndio kwanza tu kimeanza uzalishaji, tunategemea migodi karibia yote ita source materials zinazohusiana na conveyor, kusupport conveyor belts na shughuli za crushers kupitia kiwanda hichi cha East African Conveyors.